Taarifa kubwa hapa mkoani Arusha ni kuhusiana na jeshi la polisi mkoani hapa kumshikilia mtuhumiwa wa mauaji ya Teddy Mallya, umri wa miaka 31, ambaye alifariki juma lililopita kwa kuuliwa. Inaelezwa kwamba mwili wake ulikutwa umetupwa katika shamba la migomba karibu na maeneo ya nyumbani kwake. Tukio hili linadaiwa kutokea eneo la Ilboru, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Sasa jeshi la polisi limesema linamshikilia mtuhumiwa huyo ambaye inadaiwa kwamba alikuwa ni hawara wake ama mchepuko wake, na inaelezwa kwamba amekiri kuhusika na mauaji hayo, na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio hilo. Sasa wakati jeshi la polisi likiwa linaendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo, baadhi ya taarifa zimekuwa zikieleza kwamba mtuhumiwa huyo alimuua marehemu kutokana na kudaiwa kutoa ujauzito wake, kwa sababu marehemu alikuwa ni mke wa mtu ambaye mume wake ni Bwana Richard Lanyuni, umri wa miaka 42, ambaye pia tumefanya naye mahojiano kufahamu undani wa namna gani alikuwa akiishi na marehemu, na ametueleza kwamba mke wake huyo wameishi kwa zaidi ya miaka 10 ya ndoa, na alikuwa akijishughulisha na shughuli ndogo ndogo hususan za uuzaji wa pombe za kienyeji, na kifo chake kinadaiwa kutokea usiku wa kuamkia Jumatatu ndani ya juma hili, na baadhi ya nguo zake zilikutwa katika kibanda ambacho amekuwa akiuzia pombe hizo za kienyeji, huku mwili wake ukikutwa huko mtupu ukiwa umetupwa katika shamba la migomba karibu na nyumbani. Na eneo hilo lenye migomba pia ni eneo la mtoni hivi. Jaribu kutazama picha hizi. Mimi ni Proti Profit Manga ambaye nimezungumza na mume wa marehemu kuhusiana na undani wa tukio hili.
Kilichotokea ni kwamba usiku wa kuamkia Jumatatu, ambao ni Jumapili kuamkia Jumatatu, mke wangu hakuonekana nyumbani, lakini alivyokuwa anafanya biashara zake, maana mimi na tabia huaga nakaga na watoto nyumbani kwa sababu watoto si wadogo pale. Kwa hiyo nakaga na watoto wangu nyumbani. Kwa hiyo biashara anapofanya yeye, nikamuita mdogo wake, nikamwambia nenda pale kachukue vyombo msaidie mama yako ulete vyombo nyumbani. Kwa hiyo mimi wakati yeye akiwa kwenye biashara zake kule, vyombo tumesha watoto wamerudisha nyumbani. Kwa hiyo mimi ikawa kawaida yetu ambao anakujaga muda wa kwenye saa 6 saa 5 anakujaga nyumbani. Kwa hiyo mimi wasiwasi wa kusema eti alikuwa na fulani wala nani, mimi sikuwa nayo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kwenye biashara zake. Kwa hiyo kusimamia kwenye biashara zake siwezi, kwa sababu ile ni biashara mwanamke, na biashara mwanamke wateja wako tofauti tofauti, kuna wanaume kuna wanawake. Kwa hiyo sijui yuko na nani.
Na huenda mpaka kufikia majira ya saa ngapi ambapo ulituma watoto kwenda kuchukua hivyo vyombo?
Ni kwenye saa 3.
Saa 3. Na mpaka muda gani mke wako alikuwa hajarudi?
Yaani kuanzia saa 3 hakurudi, alafu sasa mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo hata sisi wenyewe kutoka pale ndani kwenda kule kibandani inakuwa ni ngumu, maana yake mvua inanyesha.
Na mke wako anashughulika na biashara gani?
Ni biashara kuuza mbege. Baada ya kutokurudi ndio nikatoka ile usiku sasa nikaenda kumwamsha mdogo wake, maana mdogo wake akai pale kwangu, anakaa kwa nyumba ya jirani pale.
Majira ya saa ngapi ulienda kumwamsha?
Majira kwenye saa 5 nafikiri saa 6 kwenda hapo. Ndio tukaanza kumtafuta pale, baada ya mvua ilivyoanza kupungua tukaanza kumtafuta, hatukufanikiwa kumpata. Ndio ikafika saa 11 akasemaje kama atakuwa maeneo ya karibu tu si atakuja. Ndio nikakaa asubuhi saa 11, maana nani kakaangu anafanya biashara nyama. Nikamfuata kakaangu nikamwambia, aisee, fulani sijamuona jana nyumbani na sio kawaida yake. Akaniambiaje sasa tunafanyaje kutokana na sasa hatuna namna ya kufanya, maana si bado giza, tusubiri ikifika saa 1 saa 2 tutakwenda polisi kuripoti. Lakini kabla tujaenda polisi, kumbe mwili wa marehemu ulikuwa hapa, ambao sasa hao majirani nao walikuwa wanamuulizia kwa sababu jinsi alivyochafuka hawakuweza kumtambua, japokuwa ni mtu ambao ni hapa na hapo kwetu ni kitu kimoja tu, kwa sababu ni mtu anamjua, sio muda mdogo sana ambao tumeishi nao. Kwa hiyo baada ya kuja sasa mimi ndo nikamtambua, nikamwambia mbona ni fulani hapa.
Yakiwa majira ya saa ngapi?
Asubuhi kwenye saa 1 kwenda sasa saa 2 kuendelea hapo.
Majirani ndio walitambua kwamba amefariki.
Yaani majirani ndo amemuona hapa, ndo nikaitwa. Ndio kuja hapa mimi ndo nikamtambua, akaniambia wao hawakuweza kumtambua kwa sababu jinsi walivyompaka matope. Kwa hiyo hawakuweza kumtambua, isipokuwa mimi nilipokuja tu nikajua ni yeye, maana yake mimi sinamjua.
Labda hapa maeneo haya alikuwa na ugomvi na watu au tetesi zipi ambazo umezipata za ndani?
Mimi kwenye masuala ya ugomvi na watu siwezi kusema kama alikuwa na ugomvi na watu, kwa sababu unajua yeye anaweza kawa na ugomvi na watu lakini asinieleze mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kutambua hilo.
Huenda
Isipokuwa kwa sisi hapa majirani hivi hatunaga shida na yeye.
Una mashaka juu ya kifo cha mke wako?
Lazima nitakuwa na mashaka kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea ghafla.
Na unahofia hasa ni kitu gani au ni kina nani?
Yaani mimi hata ukiniuliza kitu kama hicho kwa sasa hivi nashindwa kukujibu sana, kwa sababu mtuhumiwa ameshakamatwa, nafikiri atawataja watu wenzake ambao walikuwa nao, kwa sababu mimi ndio maana nikakwambiaje, mimi kwenye biashara zake mimi sihusiki. Kwa hiyo akitoka kwenye biashara zake anakuja nyumbani asubuhi, anatoka anaenda kwenye biashara zake, mchana anakula nyumbani, usiku anakuja nyumbani. Kwa hiyo biashara yake mimi siwezi kusimamia nizuie eti usimuuzie huyu au usimuuzie huyu, hapana, kwa sababu ni biashara yake.
Huyo mtuhumiwa ni naye na yukoje anayesikia?
Unafahamiana naye au unamjua?
Sio kwamba nafahamiana naye, ni mtu ambaye ni sawa tu na amekaga kwetu, manake mpaka kwangu wenyewe amepangisha, na alipohamia ni kwa dadangu, alihamia kwa dadangu sasa hivi.
Kwa ni mpangaji wako?
Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekaa naye muda mrefu sana.
Alishakuwa mpangaji wako? Mpangaji wa mwili wa marehemu.
Ulikuwa na majeraha ama
Ulikuwa.
Ina majeraha hapa kichwani hivi. Japokuwa sasa kitu ambacho ni ngumu kueleza, maana wanasema baada ya maaskari kuja kumchukua amevunjwa shingo na nani na mkono hapa kwenye bega.
Vipi kuhusu mavazi? Alikuwa na mavazi yote?
Mavazi anao, si nikwambia anao nani skin tight na nani na sidiria.
peke yake?
Ndio.
Nguo zingine alikuwa hana?
Nguo zingine si ndio hizo tumeonyesha pale kibandani kwamba ndio sehemu alikoacha ambao ndio maaskari wamechukua jana.
Kwa kuwa ulimkuta tu na nguo za ndani.
Yaani anao tu skin tight na nani na sidiria basi. Hana nguo zozote. Ila pale ni sehemu anauza vinywaji. Kwa hiyo ina maana anaweza kaa pale anakunywa, lakini huwezi kujua mahusiano ya wale watu ni nini. Maana mimi siwezi kumwambia usimuuzie huyu.
Kwa alikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi.
Mimi hapo siwezi kujua kwa sasa, maana ile ni mambo yao. Unajua mtu hawezi kufanyia kitu ambacho wewe unaweza kaona. Atafanya labda mambo yao kama wao wenyewe.
Nini ambacho kwa hivi sasa ambacho kama familia mmeamua mpaka sasa hivi mnatarajia kuzika lini mwili wa marehemu?
Labda kuzika lini?
Sisi makubaliano ya kuzika mwili wa marehemu tulipanga Jumatatu. Lakini sasa Jumatatu ina maana labda kesho tutaenda polisi, tutapata statement zote pale, tutawasiliana zote tunamaliza. Lakini walisema Jumatatu, sisi ndio wanafamilia ndio tulivyokaa. Lakini mambo ya polisi bado hatujajua kama wataruhusu Jumatatu au ni lini.
Kwa nini imechukua muda mrefu hivyo kuzika tangu Jumatatu, yani wiki nzima itachukua?
Tuna nani, tunazika Kisongo.
Ndio.
Yaani kwa nini imekaa muda mrefu toka mmepata mwili Jumatatu mpaka mzike Jumatatu?
Yaani sasa sisi unajua mazishi lazima muandae, na ndio maana tukawa tumekaa pande zote mbili. Sasa pande zote mbili ndio tukapata jibu jana kwamba tuzike siku fulani. Sasa wale walipendekeza kwamba tungezika sio kabla ya Jumatatu, isipokuwa sasa kutokana na kule Kisongo ambao wazazi wangu ndio wako kule wanazika Jumamosi. Kwa hiyo ina maana Jumapili sisi Wakristo hatuzikagi.
Unajishughulisha na shughuli gani au mpaka sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi asilimia kubwa ni fundi na niko napiga tofali za kuchoma ambazo kama unaziona zile pale. Kwa hiyo ni mfanya biashara saa zingine, lakini masuala mengi ni kwenye mambo ya ufundi,
Ufundi wa nini?
ujenzi.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.